Inaonekana kuna vitu zenye uko nazo zenye sasa hatuwezi jua, na hata sasa hivi tukianza kukagua wewe hatuwezi kuzipata kabisa.
Unaona AFANDE Wanjala? Unaona AFANDE Wanjala? Huyu jamaa sasa amehumble vile tumekuwa wengi. Sasa amehumble. Alikuwa ametukalia chapati hapa mpaka anatuambia sisi ni watu wa D material tu kwenda shule. Na tunasema dispense knowledge into our heads. This is a lot of nonsense. Yes, insulted us.
Oh. Ah, mnaonaje? Kwa ufupi mnaonaje huyu mtu?
Hii mtu
Afande mtu.
Hebu amueni nyinyi, nataka mniambie mnaamuaje na huyu mtu.
unaona afande ile kitu iko. Hii jamaa mimi naona alikuwa kuna simu yake tuko naye. Tulikuwa tunataka tuipitie.
Sasa hiyo simu anaweza kuja police station kama kwa sababu kama tunaweza enda na wewe utakubali tuende na wewe ama utakuja kuchukua simu?
Si hata nakubali hii mtu ni ya kubebwa. Hii tunabeba hii.
Oh. Oh. Haya, simama juu tena.
Twende nani?
Simama, simama.
Nataka twende tumalize.
Hata wewe hawezi toroka, hawezi toroka leo.
Tumalizie mambo yake kwa police station. Unajua.
Na nikiona mtu mwenye anafanya visanga mbaya, mimi simwachangi live and direct.
Unasikia vile mzazi anasema?
Hata mimi ukiniona hivi, mimi ni driver na kampuni yenye nafanya ninakaa kama mfungwa na navumilia. Sasa niko na 25 years navumilia ili mtoto asome. Na nikiona mtu mwenye analala kwa nyumba, unaona kwa hii plot ndo naishi. Nilikuwa naishi kwa plot nyingine hapo juu. Nilikuwa na vijana watatu. Hao vijana mchana wako kwa plot, usiku wako kwa plot, lakini wanakula mzuri kuliko mimi mwenye nafanya kazi.
Yeah.
Niliambia caretaker, hawa watu naishi nao, lakini hawa watu usiku wako hapa, mchana wako hapa, na wanakula mzuri kuliko sisi.
Wanatoa.
You are supposed to be quiet. Hapana, leta jamaa hapa, leta jamaa hapa. Leta jamaa hapa. Nani kaa hapa? Kaa hapo.
Ni kama nisimame.
Ukitaka hata ukitaka kulala ulale.
Asi basi tubonge hivi.
Unataka kulala.
Haya, nani, can you please eh? Can you please simama, simama.
Simama.
Can you please eh? Try to be humble because if you don't humble yourself, you are going to be humbled by what you don't know. You understand? There's a force that is going to humble you right now. I've now realized that we have now given you chance to talk whatever nonsense you want to talk. I think you are done with your nonsense, right?
So we've been talking, I've been giving information, you're calling it nonsense.
There's nothing you have spoken there. In fact, you're just making fun, eh? You're just making entertaining us.
You know the problem is about my time is very precious.
No. We are here for one thing. Nani, we are doing an investigation.
I have a lot of engagements to attend to.
Listen, we are doing an investigation. We are not here for entertainment, first of all. You understand? You can talk to Afande Enoch here. We are here for an interrogation. Ama labda investigation. It's what we are doing here. We are not here to get entertained. If you want entertainment, you go to Churchill Show, nani. You understand? Or I go to YouTube, I get entertained there.
You know, no, I was not even preaching to you. I was telling you about some point.
No.
It was an impromptu point, by the way.
I was asking you, do you know what you used to transport was human organs?
I used to see them once, twice.
Unajua nimechoka. Unajua nimechoka.
Do you know it's bad?
Umechoka.
Do you know it's bad to slaughter human being?
Unajua nimechoka.
So who am I talking to, him or him?
Yeah, to both of us,
Yeye anasema amechoka.
Unajua kwa nini nimechoka?
both the two of us.
Eh? Nimechoka kukuuliza maswali zenye unajibu kiujinga kiutoto, unaelewa? Na nikichoka na forcingi mtu kujibu.
Unanielewa wewe?
Unasikia?
Unanielewa?
Unasikia?
Unanielewa?
Simama. Simama nani? Swali unaulizwa unajibu, sawa? Na unajibu accordingly. Unasikia? Unanielewa?
Yeah.
Ukileta ujinga, eh?
Weka pattern hapa nani?
Ukileta ujinga sahihi.
Stop fooling us. Weka pattern hapa.
Hebu jaribu kuguess pia uone kama itafunguka.
Nitakugonga nani?
Unaona zile vitu nakwambia ndizo unarudia nani? Eh?
Nitakugonga vibaya sana.
You are not here for joke.
Shika weka pattern hapa. Weka pattern hapa mbio mbio. Weka pattern hapa. Weka pattern hapa.
Ubaya sasa ipata niliweka nikiwa mlevi, sasa hii nimekuwa sober sikumbuki.
Weka pattern nani nitakugonga weka pattern hapa. Mbio mbio. Weka pattern hapa. Weka pattern hapa.
Ndio nimeweka.
Haya, afande, you can go through that phone.
Ngoja kwanza, siwache nipigie bibi yangu kwanza nisikie kwa.
Nini? Nonsense.
Nilimwacha akiwa kwa bafu.
Weka bafu.
Hebu chora hii pattern tena.
Chora tena imejizima nonsense. Unafinya. Haya.
Wewe hujui kutumia na wewe pia smartphone?
Usiniulize maswali za ujinga.
Hii ni simu gani unatumia hapo unajifanya nayo?
Unasikia?
Hii ni simu gani hii kwanza first of all? People are using iPhone bana. You are just here complaining about us not knowing how to use smartphone.
This is Huawei. Huawei operates its own operating system.
Huawei
Apart from Huawei, Android and iPhone, actually Huawei is the only one which has its own operating.
Nani, we are not here to be lectured. In fact, if you want to lecture people, go to ask job, go to seek job in these universities.
I was just informing you about the advancement in the technological sector.
Nonsense. Nani, I went through school.
These are the advancements in the technological sector.
I don't want so much English. My friend, don't abuse us here. I'm not here for to waste time. Talk to this guy. He's a stupid guy. Do you know him? Do you know him? Nani? Namna gani?
Huyu huyu mtu huyu mtu nikuulize.
Unajua hii jamaa? Unajua mjua?
Hii jamaa ni muuaji, hii muuaji hii jamaa. Ni muuaji?
Ni muuaji huyu.
Hii jamaa ni muuaji huyu.
Ni muuaji.
Iko sawa? Iko sawa, tutaongea.
Mimi ni dereva bwana.
Huyu ni muuaji huyu.
Mimi ni dereva bwana.
Hata driver anauanga watu.
Eh?
Unasikia? Si unasikia hata dereva anauaga watu?
Anajiita driver, anajiita driver.
Si unasikia mpaka dereva anauaga?
Unanigeuka bwana.
Si unasikia mpaka dereva anauaga watu? Si ndio?
Wewe ni driver, driver nani?
Waue.
Mtu akiwa mbaya tunaua, si ndio? Sawa mzee.
Tunaua, si ndio?
Watoto wetu wanakufa hapa sana.
Unasikia? Wewe unasikia? Huyu alikuwa anatujua. Huyu alikuwa anatujua huyu.
Huyu alikuwa anatujua huyu.
Hakuwa anatujua. Amesema aje? Watoto wanakufa hapa. Mpaka umekuja hapa bado kidnap watoto. Eh? Mmesema watoto wanapotea hapa. Na mkuja hapo lini wewe?
Yaani mtu ameuawa hapa
Unasikia? Mtu ameuawa pale lini?
Mtu ameuawa pale juu.
juzi leo.
Leo.
Na mimi, are you the one? Are you the one?
I don't know the people bwana.
Are you the one who just killed that person?
I don't know the people.
So you thought you were in a hiding zone, sio? My friend, you can run but you cannot go away from the government.
Ulikuwa unadhani umejificha?
I've been cooperating, si nimecooperate.
Ulikuwa unadhani umejificha?
Na mimi unaelewa ninakwambia?
Eh.
Haya, afande pitia hiyo simu.
Hebu chora hizi mapata zako hapa tena zina.
Toa mbio mbio, zinapotea potea. I don't know why.
Ni kama vidole yake imekula na panya.
Yes sir. Eh?
Ukiona mahali pa kitu inafanyika mbaya, nataka nisonge hapo.
Yeah.
Mimi ni msasi.
Yeah.
Hata mtoto wangu amepotea siku ngapi? Mbili.
Eh?
Nimempata.
Umempata?
Ah.
Umempata wapi mtoto?
Mtoto wako alipotea siku ngapi?
Siku mbili.
Are you the one nani?
Ngoja afande, ngoja kwanza huyu mzazi atuaongee.
These are parent.
Mume wangu mahali pengine amepotea, alitoka shule.
Eh?
Na vile aliona masaa imeisha, kwa maana tunamwambia masaa ikiisha, hatutaki, nilimchapa.
Eh? Eh?
Siku ya pili aliona masaa aliniambia imeisha. Huyu mtoto alienda mpaka Tasia. Huyu mtoto ameenda amepatikania wapi?
Yes.
Huko chini.
Mhm.
So ni kuenda nini huko chini. Na amepatikana kwa maskari.
Mhm.
Mimi huyu mtoto nili supply namba yangu kwa watoto wa shule.
Mhm. Mhm.
Watoto wa shule ndio wanipigia, lakini mtoto alipatikana kwa maskari huko chini ukienda nini Soweto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyo mtoto huko. Na nikiona mtu
Mhm.
mwenye anafanya kisanga mbaya, mimi simwachangi.
Mhm. Mhm.
Live and direct.
Mhm. Unasikia vile mzazi anasema?
Hata mimi ukiniona hivi, mimi ni driver.
Mhm.
Na kampuni yenye nafanya ninakaa kama mfungwa na navumilia. Sasa niko na 25 years. Navumilia ili mtoto asome. Na nikiona mtu mwenye analala kwa nyumba, unaona kwa hii plot ndo naishi.
Eh.
Nilikuwa naishi kwa plot nyingine hapo juu. Nilikuwa na vijana watatu.
Mhm.
Hao vijana mchana wako kwa plot, usiku wako kwa plot, lakini wanakula mzuri kuliko mimi mwenye nafanya kazi.
Yeah.
Niliambia caretaker, hawa watu naishi nao, lakini hawa watu usiku wako hapa, mchana wako hapa, na wanakula mzuri kuliko sisi.
Wanatoa.
You are supposed to be quiet.
Wanakula mzuri kuliko sisi. Mimi mwenye nafanya kazi napata mshahara na wanakula mzuri. Asubuhi mimi nikitoka, wanaingia na cabbage, maziwa, mayai, wanaingia kwa mkulima.
Hebu enda chini, enda chini, kaa chini, kaa chini hapo. Mzazi anaongea, kaa chini hapo. Eh.
Wewe ndugu unafanya kampuni gani?
Mimi ni driver.
Driver, driver ni driver. Mimi nafanya kampuni ya CM Construction East Africa.
Hebu tuonyeshe driving license.
Ama tukuachia wazazi wa kuchome.
Hebu tuonyeshe driving license.
Tuachie wazazi wa kuchome.
Wewe driver unaendesha gari gani?
Niko kwa hiyo kampuni.
Mimi naendeshanga
Alikuwa driver wa nini?
Gari gani?
personal.
Wa gaidi.
Personal gani?
Hmm?
Gani?
Personal ya gaidi.
Enda kia.
Hmm? Nilikuwa naendesha personal.
Oh.
Unasikia?
So, hebu tuonyeshe.
Sasa alikuwa anakaa huko Saeka kwa estate, ametorokea huko.
Tumeshachukua license yake iko hapa. License yake na ID ziko hapa.
Ndiye tulikuwa tunamtafuta, tumempata amejificha huku.
Oh.
Amejificha upande gani?
Si unajua alikuwa anaishi Saika.
Si alikuwa anakaa huko Saika kwa estate. Huyu simuona alikuwa anakaa expensive sana.
Huyu jamaa ana act maskini. Huyu jamaa ni rich.
Ni rich.
He is rich guy. Unasikia kizungu anatusomea nayo hapa.
Ako na pesa.
Ati sisi ni watu wa D material.
Yeah. Oh. Anaingiza madharau.
Sana.
Oh.
Wewe tukuachie wazazi wa kuchome. Tukuachie na sisi twende. Afande tumwache na twende.
Tukuache.
Tukuache.
Kwanza mahali penye mmeleta mahali pabaya sana.
Mhm.
Vijana wenye wanakuanga hapa sio vijana wale wabaya.
Tumwache.
Mhm.
Mwambie ajiongeleshe.
Ni vijana wenye hustling wanakaanga hapa.
Hataki kuongea, ako na kiburi mingi sana.
Oh, hapana kiburi.
Usimwone hivi huyu mtu kuna
Ah, pia hana kiburi. Huyu hana kiburi, huyu hana kiburi.
huyu mtu ako na kiburi mingi sana.
Hana kiburi.
Ano,
Huyu
Jamaa anatusi sisi na kizungu, unaongea vocabulary zingine hata sijaisikia.
hebu simama nani? Simama.
Simama. Piga magoti. Piga magoti. Simama.
Ama uko na bunduki ndio za unaongea
Tutisha msearch.
Tusha search yeye. Hakuna kitu akona isipokuwa hii kalamu.
Search yake. Mwangalia.
ama hii mwili yake kuna mapigano kama unajua mtu akuweka bunduki tuna na sasa hivi tulikuwa tunajua yeye ni mtu aina gani.
Sasa huyu jamaa kuna pombe fulani alikuwa anakunywa.
So ile kitu iko. Hii pombe iko hapa, sijui anaita sijui Hii si Predator iko hapa. Hii ni pombe ya kienyeji ya kutoka na huko Kalenjin land.
Anasa
Hiyo si Predator hiyo. Is pretending here. Hiyo si Predator. Si unasikia si Predator?
Mimi naombanga mkuwe macho namna hii.
Mhm. Mhm.
Sisi sasa tunaanza kuangamia.
Si unasikia nani?
Hata tumeokopa watoto shule sasa tunaanza.
Sasa tuende naye ama bado anabakishwa hapo kwa.
fanya hivi afande.
Hii mtu acha wewe tumaliza ndio kupitia simu yake kwanza. Turudi hivi, turudi hivi. Turudi hivi. So asanteni wazazi.
Twende.
Acha tubebe huyu mtu.
Hiyo ni kiburi.
Asante sana, nimesikia mzazi sawa. Acha tupeleke huyu mtu iende ikaangamia na huko. Ulikuwa nadhani unajificha hapa.
Bwana, tena mnatusi mwamka. Ana madharau.
Anatusi maofisa hapa.
Sasa anaongea kizungu yenu wapi huyu jamaa? Si Mkenya.
He's complaining that
Simama hapo. Keti hapo.
Kaa chini. Unaongea aje kama umesimama?
afande, unaona huyu mtu hii?
Hata afande naona hii simu huyu mtu tusipitie sahi. Hii simu tukifika station.
Simu moja mara tupitie baadaye. Na ofisa bali mkubwa amekuambia tufuate. Nafurahia sana. Ofisa, unaona director. Tukifanya kazi nzuri ofisa. Thank you officer. Thank you officer.
Oh, oya. Unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
Unaishi wapi?
David Langat. Nilikuwa naishi Saika, saa hizi nakaa hapa Vietnam.
Vietnam ni wapi?
Hapa hii area hivi.
Area gani? Hebu sema tuko hapa mapenye umekaa hapo point ni area gani?
Hapa tu hapa nyuma nyuma hapa pale fulani hapa.
Plot yenyewe iko wapi?
Nilipoenda huko tu ndani ndani hivi.
Tunaweza fika kwako?
Unaweza tupeleka hapo?
Nikipata wameninyang'anya key sasa ya maofisa.
Nani amekunyang'anya key? Tuko nayo key sasa kama mwenye. Sasa tukienda na yeye tufike nyumba ndio hii.
Hata tukikosa kifunguo hiyo nyumba tunaweza vunja.
Bwana unasema umenyang'anywa key.
Key tuko nayo, afande tumechukua key.
Mkivunja sasa unajua sitakalia deposit, lazima niunde hiyo mlango kabla nitoke.
Sasa
Hautakalia sasa hiyo ni yako, lakini sasa sisi haja yetu. Nisikize, haja yetu tunataka tuende tuangalie kama kuna vitu zenye uko nazo huko. Wewe vile unaongelesha usafi vizuri, inaonekana kuna vitu zenye uko nazo zenye sasa hatuwezi jua, na hata sasa hivi tukianza kukagua wewe hatuwezi kuzipata sasa hivi.
Unaona afande Wanjala? Unaona afande Wanjala? Huyu jamaa sasa amehumble vile tumekuwa wengi. Sasa amehumble. Alikuwa ametukalia chapati hapa mpaka anatuambia sisi ni watu wa D material tukwenda shule. Na tunasema dispense knowledge into our heads. This is a lot of nonsense. Yes, insulted us.
Oh. Ah, mnaonaje? Kwa ufupi mnaonaje huyu mtu?
Hii mtu
afande mtu
Hebu amueni nyinyi, nataka mniambie mnaamuaje na huyu mtu.
unaona afande ile kitu iko. Hii jamaa mimi naona alikuwa kuna simu yake tuko naye. Kwa watu ipitie.
Sasa hiyo simu anaweza kuja police station kama kasabu, kama tunaweza enda na wewe utakubali tuende na wewe ama utakuja kuchukua simu?
Si hata nakubali hii mtu ni ya kubebwa. Hii tunabeba hii.
Oh. Oh. Haya, simama juu tena.
Twende nani?
simama simama.
Hata wewe hawezi toroka, hawezi toroka leo.
Nataka twende tumalizie mambo yake kwa police station. Unajua unatupima hapa, unajua unatupima hapa, si ndio?
Kuna pikipiki iko hapo.
Kanyangi chini bwana, si ungeacha nikendage chini hivi.
Nani wacha kuongeza wacha kuexaggerate hapa.
Hii mtu tunapeleka huko, hii inafaa hata ni mjeuri sana huyo mtu.
Nani?
Jamani jeuri hii.
Najua alikuwa ametukalia sana hapa na kututusi matusi mingi na Kiingereza hapa.
Twendeni hivi, twendeni hivi. Twende nani?
Huyu mtu ni ako na kiburi mingi sana huyu.
Kuna kiburi mingi. Na hivi hapa.